Muona dua ya Mtume sallam vile ni nzuri, imekusanya kila khairi ya muombe yule maiti, na Allah muepushe na kila shari. Sasa hivi ndio tulivyofundishwa. Watu watawacha hili, kisha wakishatoa salamu, assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah, hati ya dua pale itiwe dua ndefu wewe. Sasa hii mwaleta bid'a. Sasa huu ni uzushi katika dini. Hivi mvibaya bwana kumuombea maiti dua, hiyo swala iwekwa kwa ajili ya hiyo dua. Hapo kwenye swala ndio ulikuwa umuombee dua. Ama baada ya swala ni kubeba maiti kumpeleka. Ingelikuwa ni kheri hiyo unaoifanya, angetutangulia sisi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwani walikufa masahaba wangapi Mtume sallam aliwaswalia na hakufanya hivyo? Wewe hujatosheka? Wewe wataka yako sasa, si haya. Alafu mimi nashangaa haya mambo wewe ukiyapinga uonekana kama unkuja na mapya. Jamani, kuna mapya gani wakati sisi tuwaambia ndivyo alivyofanya Mtume sallama hivi? Sasa jipya uliloleta wewe ama alikuja nalo Mtume sallam? Na jamaa upenda sana, waona dini mpya hii, hebu fungeni mdomo, nyinyi ndio mwenye dini mpya. Wenye dini mpya nyinyi, ya tangu enzi za mkoloni moja kutuletea sisi. Ati twasherehekea miaka 100 tangu maulidi ianze. Ah, kumbe 100 tu. Fujo. Sisi tuambia 1400. Tuambia dini ya zaidi ya miaka 1000, al-Islamu al-Atiq, ile kongwe. Moja kutupa bwana vijitwari vilipigwa juzi tu hapa. Kisha kelele, babu zetu, babu yako yupi? Kuna wengine wako hai labda pengine, ama walikufa juzi juzi tu tangu mwanzo. Alafu kila siku sasa waileta upya. Waileta upya. Nafikiri mwaka huu mwanza kuona nyeti zaidi. Mimi mwaka huu katika zile mpya nilizosikia ni kuwa usiku wa kuzaliwa kwa Mtume salam ni bora kuliko Lailatul Qadr sijui ngapi. Salala jamaa. Tu. Yani hamkutosheka mwazua. Alafu juu yake mwatuwekea na fadhila pia. Salala, hebu nyamazeni bwana. Makhurafi. Ndio maana mkaitwa makhurafi. Mkasirika, lakini nyinyi makhurafi mwazua. Mmeketi kama mmepiswa. Unajua mtu mkharraf. Mkharraf ni mtu aliyepiswa, azungumza mambo hayaingia akilini. Ah, hii lakini ilikuwa kali. Hii bora kuliko Lailatul Qadri. Ah, kisha Qur'ani ikasaulika ikutajwa. Qur'ani yatueleza kuhusu Lailatul Qadr na ubora, kumbe kuna nyingine bora zaidi waijua makhurafi. Haijulikani kwenye Qur'an wala Mtume salama kuifundisha hiyo. Hiyo mpya. Wahi umeteremka mwaka huu mpya. Waambiwa bora kuliko Lailatul Qadr. Salala jamaa. Huwa mipaka yenu vipi? Hebu tuelezeni mipaka yenu ya bid'a mmeiweka vipi? Ama kila siku masonga tu. Alafu mtakushambuliwa na mwadanganya watu namna hii. Mtafanya watu waanze kukesha, yaona fanya ibada we. Kumbe alafu yapewa hadithi, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun. Hii ndio amilatun nasiba hii. Wafanya we wachoka. Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Wapoteza we amali zako bure katika uhai wa dunia. We wadhania watengeneza, kumbe waharibu. Hampati kitu, hiyo hakika. Ama ni ape, wallahi hampati kitu kwenye bid'a. Hakuna thawabu yoyote utapata kwenye bid'a. Thawabu utapata kwenye sunna, kwa sababu masharti ya kubali ibada mangapi? Mawili, al-ikhlas wal-mutabaa. Kuwa na ikhlas na mfuate Mtume sallam. Ukiwa na ikhlas, alhamdulillah. Je, wamfuata Mtume sallam? Naam, ibada yako itakubaliwa, wala usiwe na wasiwasi. Ndio maana waambia bora kwenu kufuata madhehebu ya Ahli Sunnati wal Jamaa, ambayo roho zao baridi kabisa, kila wanachokifanya lazima kiwe na sharti la mutabaa, kuwa wamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usipomfuata Mtume sallam haukubaliwi. Toa mitele yako kontena nzima. Kuna wengine maanake ufanya inadi, Allah amewafungulia katika dunia, ikianza tu anunua kontena kila msikiti, hasa kule Bundu Bundu, kila msikiti ambao Wafanya maulidi wapelekewa magunia kadhaa. Kuna msikiti mmoja waujua pale Horohoro pale, ukivuka pale, ule msikiti wangetengeza vyoo, ukiingia pale wainuliwa juu hivi, siyofahamu. Wacha niseme wazi, ukienda pale tafuta mask kabla hujaingia ndani. Si wangeanza kuujenga ule msikiti, piga matwari tu pale, zikaliwa biriani, zikafanywa nini, si waujenge. Wauacha hali duni msikiti ule, ni muhimu sana, uko barabarani pale mpakani, watu wakipita waingia pale, wakiswali wapita pale, ndio ungewekwa vizuri kabisa ule msikiti. Lakini ukienda unaona msikiti hali taabani, kisha hapa ndio wasikia ile maulidi kubwa ile yapigwa hapa. Ingelikuwa moja na shilingi shilingi pale muujenge. Haya, sikizeni haya basi, mfanyie ghera, muujenge angalau tukipita tupate mahali pa kuswali. Lakini msikiti mwautia mabamba bwana na nguzo za chuma bwana, alafu mwapita mkipiga kitwari, we mkishamaliza kupiga kitwari mpaka mwaka ujao ndio moja tena. Makosa bwana, la muhimu amlifanyi. Sasa mkiujenga ule mtapata thawabu, sababu ni msikiti, sio? Inshallah Allah awalipe kwa kuujenga. Lakini mkipiga kitwari mwapata biriani, hampati chochote, hakuna kitu mwapata. Turudi hapa, wao waitwa makhurafi.